Welcome back. He has a sharp memory for the numbers. No wonder then that in his Kobil village in Marakwet East, Samuel Yatich has earned the nickname Memory Card. You don't want to miss this young man's story as told by KTN's Mercy Kandie.
August Friday ni siku gani?
Tarehe 2 itakuwa Friday ya August 2013.
In the same village that is home to the Marakwet calendar boy,
2020 December itakuwa Tuesday.
2052,
2052 December itakuwa Sunday.
2038,
2038 December itakuwa Wednesday.
3032.
Tarehe 1 December itakuwa Friday.
The boy who had memorized the entire calendar from its inception to infinity.
Sawa. Sasa.
Sasa.
0899 48 49 48 49 89 30 9708. That's okay.
Kobil village is also home to the Marakwet Memory Card boy. Samuel Yatich left school in 1996. Then, because of his epileptic condition, his favorite subject was Kiswahili, because back then, whoever could read the writings on the milk packet would get 2 packets of the government's milk, Maziwa ya Nyayo. This he remembers to date.
School milk. Maziwa yanatolewa bure na serikali yetu kwa watoto wote wa shule za msingi nchini Kenya, kufuatana na uamuzi wa busara wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mtukufu Rais Daniel Arap Moi aliye pia Amiri Jeshi Mkuu. Milk is provided free for all primary school children in Kenya by our government following the inductive and directive of Your Excellency Daniel Arap Moi, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya.
While at home, Yatich trained himself to memorize numbers, his fascination starting with the airtime scratch cards.
Ona tu mimi nakumbuka bamba. Nikiona hata ya mtu kwa hapo nachukua.
Unaingisha ya mtu na yeye ajiweka yake.
Hata nikiona ya ndugu yangu mimi naingiza na mpaka mimi nakuja pia yeye 20 tu nilichukua hiyo, wacha.
As the residents relax in the hot Marakwet sun, it's not only the basking they enjoy, but the entertainment from Yatich.
68 57 64 12 20 29 30 30 58. That's okay.
Ukiscratch card yako anaweza angalia tu safari moja na aende kando ana feed, na ukiona kwa message ile, ukiendelea kufeed message ile utapata inaandika imetumika.
Yatich, however, is quick to correct this. He says he doesn't steal from anyone.
Mtu akinunua pamba yake ana scratch. Akiona mimi nikipita hapo watu wanaenda mbali mbali wanaogopa. Mtu anaweka ya mfuko na kukimbia.
At the local shopping center, he uses his ability to memorize the number plates of motorbikes to help their owners know what route these motorbikes have taken.
Watu tunaanzia ya Marion. KMTD 921V tunaenda ya UT. KMTF 822, KMTE 822F tunaenda ya JT. KMTF 825G tunaenda ya Yatich.
Sasa tunataka tujue kama ni ukweli Samuel anashika nambari haraka, kama akili ama kama ni akili ya kawaida ama yake ni tofauti na ya wengine. Sawa sawa.
As the crowd got bigger, we put Yatich's memorizing ability to task.
Aya. Ya item ya kwanza Samuel amechukua. Wacha tujaribu ya pili. Sawa sawa. Sekunde 10. Hiyo 10 imetosha. Sekunde 10 kila mtu anyamaze, aangalie.
Dakika 5. Huyu asiwe akicontrol time, iwe strictly 10 seconds. Asiseme ati imetosha.
Asiseme imetosha.
Yatich says this helps him earn some cash, tips from his entertained audience. Not enough, but it's better than nothing as he is jobless.
29 18 00 26 16 56 25 01.
One day at a time, and the slow days at the village somehow lighten up.
So Samuel, wamekuita memory card boy, memory boy. Umekuwa ukimemorize hii maneno kwa muda ngapi sasa? Muda gani?
Kwa mwaka 8.
Mwaka 8.
Mwaka 8.
Mwaka 8.
Tangu mwaka wa 2006 Mpaka saizi mwaka wa 2014.
mpaka saizi.
Tunaelekea mwaka wa 2015.
Watu mimi nakumbuka.
Bado unakumbuka?
Bado nakumbuka.
Hata mimi nitajaribu kukumbuka, lakini in the meantime, for you at home, you might call it the skill to memorize, or here in the village they call it a talent. But it's a village that has two tales to tell. The story of the Marakwet calendar boy, and now the story of the Marakwet memory card boy. Mercy Kandie, KTN, Kobil, Elgeyo Marakwet County.